Iko hivi, huyu mimi ni mdogo wangu, mimi siwezi kumuonea wivu huyu mdogo wangu hata mara moja, lakini ufahamu kitu hichi kimoja, kama hukujua hiki kitendo unachokifanya hapa huwezi kukifanya karibu na maeneo ya kwetu. Unaona, umekifanya hapa mtaani kwetu, mimi napita, au unataka mimi nifanye nini? Sikiliza nikwambie, mimi huyu ni mdogo wangu na ni wa kike. Kwa hiyo mimi kuwa na shemeji ni haki yangu, lakini pia yeye kuwa na mwanaume ni haki yake. Sijui umenielewa blaza? Mimi naomba ufanye kitu unapotaka kuongea naye huyu, jaribuni kuangalia maeneo ambayo ni sehemu ya kujificha, sehemu tulivu, sawa? Mkajaribu kuongea, sawa? Hata kama wanapita watu, lakini isiwe sehemu ya karibu na mtaani kwetu kama hivi. Hii inaonyesha kwetu sisi namna gani umetudharau, lakini pia sisi hatuwezi kukuheshimu wewe. Sakina, unaelewa maana ya kujiheshimu? Sasa mfano kama hivi, mtu wa mtaani kwetu amepita, alafu na mimi napita na kuona uko hivi, unadhani atasema nini? Mdogo wangu, watafikiria kwamba wewe ni mtoto aliyeshindikana, watafikiria wewe ni mtoto ambaye huna heshima kwa ndugu zako na wazazi wako. Jaribuni kutafuta sehemu nzuri ya upole, sehemu ya wazi ambayo ni sehemu tulivu. Kaeni hapo, zungumzeni. Baada ya hapo, wewe unaenda kwenu na wewe unaenda kwenu, lakini sio mje mpige stori, mnakaa hapa mtaani kwetu kabisa, hapa nyumba yetu iko hapa, afu nini mnapiga stori hapa? Hizi ni dharau. Basi jaribu kufanya hicho kitu ili utengenezewe heshima. Sijui umenielewa? Mi yangu ni hayo, endeleeni.
Halo. Kako nijua atanitia mibao. Kako kaongea kitu cha maana kweli. Sasa sikia. Mbona na nyumbani? Tutachekiana baadaye. Tutakuwa tutaangalia simu ya ukutani. Sio? Sija karudi hapa kanitia mibanzi tu. Vipi?
Shida nini?
Sio na hasira basi ndugu yangu. Acha hasira hizo.
Zungumza basi uelewe shida nini?
Ah, nisikilize bana, mimi na kwanza namshukuru.